Destroyed during the demonstrations.
Safi mtazamaji, video iliyoweza kutangulia katika video hii ndiyo hali halisi leo hii ambayo imeweza kumkumba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alipokuwa bado na msimamo ya kwamba hakuna mazungumzo yoyote yale vijana wa Gen Z wataweza kufanya na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kusababisha watu wasioweza kujulikana kuvamia mkutano wake na kumlazimu waweze kuondoka katika jukwaa alilokuwa akihutubia baadhi ya wananchi wa Kenya waliokuwa wameweza kujitokeza na hafla muhimu ambayo iliweza kumpeleka katika eneo hilo. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukashifu hatua ambayo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka imeweza kumkumba leo hii, kwani ana uhuru wa kufanya maamuzi endapo ni sawa vijana wa Gen Z waweze kufanya mazungumzo kati yao pamoja na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ama sio sawa. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa tukio nzima ambalo limemkumba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka leo hii? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.